Baadhi ya wananchi walioshiriki katika uchaguzi huo pamoja na mawakala wamesema zoezi hilo limekwenda vyema na wananchi wengi wamejitokeza kupiga kura katika hali ya utulivu bila ya msongamano.
Kwa kusema kweli, leo ni siku nzuri kabisa na uchaguzi unakwenda uzuri sana.
Unaweza ukalinganisha na uchaguzi gani unaokumbuka labda katika miaka yako ya nyuma?
Kwa miaka yote hiyo tuliyotoka hatujapata kama hivi. Miaka yote iliyopita hatujapata uchaguzi kama hivi.
Kwa hiyo tume ya uchaguzi ya taifa ifagiliwe.
Isajiliwe na kikamilifu, isajiliwe wala hakuna tatizo lolote.
Kitu gani kilichokupendeza kuona kwamba uchaguzi huu labda ni bora?
Kwanza ni taratibu zake, halafu hauna kishindo, hauna zogo. Kila mtu kakaa sehemu yake bila wasiwasi wote. Sijui litakalotokea nyuma, lakini kwa hivi sasa ni hivyo.
Naam, jina lako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Yusuf Juma Omar,
Unawakilisha chama gani?
nawakilisha ACT.
Labda tuambie hali ya uchaguzi, zoezi linakwendaje?
Wallahi zoezi siku ya leo linaenda vizuri, hatukutarajia kama itakuwa vizuri namna hii, lakini alhamdulillah tunashukuru kwamba zoezi linaenda vizuri na hakuna tashwishi yote mpaka sasa hivi.
Hakuna mapandikizo?
Hakuna mpandikizi wala, sote tunaopiga kura hapa basi ni wakazi wa ndani ya jimbo hili.
Unawajuaje na wewe huna buku la kupigia kura?
Yes, nawajua kwa sababu hapa Msuka mimi sio mgeni wala Konde mimi sio mgeni. Kwa hiyo hata akiingia mtu wa sehemu ambayo si ya Konde basi najua huyu sio hapa. Kwa hiyo nitamwambia muhusika pale, huyo sio hapa, hawezi kupiga kura.
Chama tawala.
Hebu tuambie labda hali ya uchaguzi, zoezi kwa ujumla linakwendaje?
Kwa kweli hali ya uchaguzi inaenda vizuri, zoezi liko sawa na uchaguzi ni wa huru kabisa, hakuna tatizo lolote na wala hakuna malalamiko ya yoyote kutokana na chama chochote kile.
Wenzako upinzani hawaja kucheza rafu?
Amna, wako sawa na sisi tunaenda sawa tu. Kwa kweli uchaguzi uko vizuri vizuri vizuri, mashallah.
Jina lako ni nani?
Kwa majina naitwa Masud Nasr Saleh, nawakilisha chama cha TLP.
Hali ya zoezi linakwendaje?
Kwa kweli tangu asubuhi tulipoanza hali ni salama mpaka hivi sasa, hakuna changamoto yoyote wala hakuna malalamiko yoyote, na uchaguzi unakwenda vizuri kabisa.
Mama, jina lako naitwa nani?
Jina langu naitwa Bimosi Hamisi Salum.
Hali ya zoezi la uchaguzi linakwendaje?
Kwa kweli hali ya zoezi la uchaguzi linakwenda vizuri sana.
Unawakilisha chama gani hapa?
Nawakilisha chama cha CUF.
CAF.
CUF, chama cha CUF.
CUF, hali inakwendaje sasa?
Hali ni mzuri kwa kweli, ya matumaini.
Na mgombea wako anaweza akashinda?
Mgombea wangu anaweza akashinda, anamwombea Mungu ashinde kwa sababu mgombea wangu pia ni mwanamke. Na hamu apate ili aweze kulikomboa ili jimbo, kwa sababu mara nyingi huonekana wanawake hatuwezi, lakini kweli wanawake tuna uwezo mkubwa. Tunamwombea Mungu mbunge wangu apate ili waone watu kama kweli wanawake wanaweza. Nimefanya yote ili CCM na ACT ni washindilie mbali.
Mama, jina lako ni nani?
Kwa jina naitwa Hadia Mohamed Saidi, nasimamia chama cha CCK.
CCK. Mgombea wako
Mgombea wangu yuko salama,
yupo vizuri?
Yuko vizuri.
Hawaja kucheza rafu?
Bado.
Na labda kwa katika kituo hichi napata nafasi ya kuzungumza na wakala wa mwisho kabisa ambaye ingawa kama unavyomuona hivyo kafunga nne, hana wasiwasi, anaangalia tu kila kinachotokea kule katika sehemu ya kupiga kura. Mama, jina lako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hajra Juma Hamadi.
Labda zoezi kwa ujumla unawakilisha chama gani?
Adatadea.
Hali ikoje?
Hali iko vizuri toka tulipoanza na tunategemea kumaliza salama.
Mgombea wako hana pressure?
Hana pressure.
Matumaini.
Matumaini tutashinda.
Mkuu wa wilaya ya Micheweni Mohamed Hassan Mkobani amesema amepita katika maeneo yote ya vituo na kukuta wananchi wanakwenda kupiga kura zao bila usumbufu na kurudi nyumbani.
Kwa kweli tangu asubuhi kama nilivyosema, nimepita vituo mbalimbali. Nishapita kituo cha Kifundi, Konde, Chonja, Makangale, pamoja sasa hivi ndio niko hapa Msuka. Hali ni shwari, watu kwa wingi wamejitokeza, usalama unaendelea uzuri, ulinzi huko vile vile wa kutosha. Hakuna tatizo kubwa sasa mpaka sasa hivi. Watu wanapiga kura zao na wanakwenda zao kwenye majumba. Kwa hili pia napenda niwashukuru sana wananchi wote wa jimbo hili kwa kudumisha amani, kuja kwa amani, kutumia haki yao ya kuchagua kiongozi wanamtaka kwenda kwenye bunge.
Kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Pemba alisema hali inaenda vyema katika uchaguzi huo tokea vituo vilipoanza.
Nashukuru sana mwandishi. Kwa ujumla ni kweli leo tarehe 18/7/2021 na siku maalum ya uchaguzi katika ili jimbo la mbunge wa Konde. Kwa ujumla toka ulipoanza hali ni shwari kabisa. Watu wamejitokeza kwa wingi kuja kupiga kura na kutumia nafasi yao ya kimsingi ya kidemokrasia. Na sisi kama vyombo vya ulinzi na usalama tunashukuru kama tumeshirikiana kwa pamoja. Kama unavyoona katika maeneo hapa tuko Msuka, watu mpaka sasa wameanza kupungua pungua, hali ni shwari, hakujatokea fujo aina yote. Hata kule Makangale ambao kawaida inakuwa ni watu wengi wengi kwa zogo, lakini kwa ujumla inaonekana hali ni nzuri kabisa. Maeneo ya Konde pako vizuri, na hata ile maeneo ya pale Matangatuani, eneo lote pale watu wanakwenda kupiga kura pazuri sana. Kwa hiyo kwa ujumla mimi nashukuru wananchi kwamba hakuna alotokea moja kama kumkingia mwenzake kifua nini, hakuna hiyo. Kila mmoja anakwenda vizuri na kuondoka. Kwa hiyo tunategemea kama tutamaliza salama hapa.
Na labda kamanda, kwa kawaida mnakuwa na field information kabisa kujua kwamba hapa au pengine kituo hichi kinahitaji ulinzi zaidi, au labda kwa katika uchaguzi huu mnafikiria wapi ambapo mnaelekeza nguvu zaidi kuliko pengine?
Unajua maeneo mfano kama ni Msuka tuko zaidi karibu ya bahari na kule Makangale. Kwa hivyo kama huku inabidi kama hapa mfano umeona kuna section ya kutosha askari wa aina mbalimbali, tuko askari wa uniform na askari wa CID wapo hapa, ili kwa sababu ni maeneo ambayo labda mtu anataka kufanya fujo basi tuweze kumdhibiti, na hata ya maeneo Makangale. Lakini kwa ujumla hali ni shwari. Tuko katika ulinzi wa hapa ili mradi tumalize salama, tusubiri wakati wa kutangaza nani alioshinda. Pia tutaendelea kufanya doria zetu ili kuhakikisha kama amani inaendelea au inadumu.
Katibu mwenyezi wa ACT Wazalendo Salim Bimani amesema.
Hali kwa jumla mpaka muda huu ambapo leo tarehe 18 tunakamilisha uchaguzi huu mdogo, hali imekuwa ikenda na baadhi ya matukio tayari yameanza kujionyesha ambayo haiendi sawa katika misingi ya taratibu ya chaguzi huru na haki. Kutunyima daftari la wapiga kura kwa mawakala, kuwazuia mawakala au kuwazuia wananchi waliopoteza vitambulisho vyao kutumia vitambulisho vingine kama sheria inavyozungumza NEC ni kosa. Kwa mujibu wa taratibu za kisheria, mgombea anatangazwa kwa mujibu wa utaratibu wa kisheria na fomu za matukio au fomu za takwimu za kura katika vituo zinahesabiwa kiuhalali na wanakabidhiwa mawakala kama sheria ya uchaguzi inavyoeleza. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yanapaswa kufanya. Tulimsikia Jaji Kaijage na mimi mwenyewe nilimpigia simu asubuhi kumwelezea kasoro ambazo zipo, akaniambia tuweze kuwasiliana na tume ilikoko hapa. Kwa hivyo afisa anayesimamia uchaguzi wa tume wa Micheweni uchaguzi huu anapaswa kuhakikisha anatenda haki, anapaswa kuhakikisha taratibu za kisheria anazifuata. Kulikuwa kuna waraka ambao unapaswa kusomeshwa katika mawakala na kupewa, ambao unaelezea masala yale. Waraka huu haukusomwa na wala mawakala hawakupewa. Kwa hivyo tupo, wananchi wapo, wamejitokeza na wananchi watalinda kura zao. Kama matokeo hatukuridhika nayo, tutakataa moja kwa moja. Kama haya siyo matokeo halali. Matokeo ya kura yanakuja kwa mujibu, kwa hesabu ya kura zilizopigwa, kura zilizohesabiwa, orodha ya wana waliopiga kura katika kituo kamilifu, na ujazaji wa fomu na utangazaji wa matokeo. Kwa hivyo mambo kama haya ndiyo yanapaswa kuweza kusimamia. Tunapaswa kufanya uchaguzi huru na haki.